Kwa hiyo tuendelee. Tutaendelea na kitabu cha Mathayo 26:40. Anakwambia akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kwa hiyo hata na wewe unaulizwa, je, haukuweza kukesha hata saa moja? Ukipita kushoto unakuta mabanda ya chips kama 800. Kwa hiyo hii dunia jinsi ilivyotengenezwa, imetengenezwa kukizi tamaa za mwili, na watu wanatumia dhambi ili kutengeneza pesa. Ndio maana utakuta kuna madangulo, utakuta kuna madada poa, utakuta kuna mafyati. Unaona? Utakuta kuna watu wanauza dawa za kutoa mimba, utakuta kuna watu wanauza nyama za nguruwe. Ndio maana watu wanajaribu kuja na mafundisho kwamba unaweza ukala nguruwe. Kwa hiyo hii dunia imetengenezwa kwa ajili ya kutimiza tamaa za mwili. Ukipita mtandaoni unakuta unafundishwa jinsi ya kuchepuka, jinsi ya kuchepuka bila kukamatwa. Kwa hiyo Biblia inakwambia, je, haukuweza kukesha hata lisali moja? Haukuweza kuomba hata lisali moja? Lisali moja katika masaa 24. Anakwambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, roho i lazi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo Biblia inakwambia roho i lazi lakini mwili u dhaifu. Mwili. Ndio maana siku hizi kulingana na vyakula kuna magonjwa mbalimbali ambayo yameibuka. Chakula siku hizi kimekuwa sumu kwa sababu ya tamaa za mwili. Siku hizi kuna mambo mbalimbali unakubali, unaambiwa usile hiki, usile hiki, usile kile, usile kile. Kila kitu sasa hivi hakiliki. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa za mwili. Anakwambia akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Hii ndio inakwambia kwamba Yesu hakuwa kama wanasema kwamba kuna watu wengine kwenye dini fulani wanasema kwamba Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu. Kama Yesu alikuwa amezaliwa na Mungu moja kwa moja, haya majaribu yasingekuwa yanamtia hofu mpaka anasema hiki kikombe kiniepuke. Kwa hiyo unaposoma sehemu Yesu anasema, anamwomba baba yake kwamba hiki kikombe kiniepuke, inamaanisha kwamba Yesu alikuwa na mwili sawa na wangu na wakwako. Alizaliwa kama mtu mwingine anavyozaliwa, tofauti ni kwamba yeye alipewa imani isiyokuwa na kipimo. Ndio maana aliweza kuishi maisha yake yote bila kutenda dhambi. Biblia inakwambia alipewa, kwa Kiingereza wanasema he was given faith without measure, kwamba yeye tofauti na wana wa Israeli wengine wote, yeye alipewa imani bila kipimo. Anakwambia akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, mwana wa Adamu anatiwa mkononi mwake yeye wenye dhambi. Ondokeni twende zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya mwili. Mwili wenyewe unataka kuzini, mwili wenyewe unataka kudhulumu, mwili wenyewe unataka kulala kidogo, mwili wenyewe hautaki tabu. Ndio maana unataka kutoa mimba. Bwana, mimi nitateseka mpaka nitoe hii mimba tu. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Warumi 8 taanzia mstari wa kwanza, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yahawasha ya Mashiach, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu ambaye ni Yahawasha ya Mashiach Imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu kuna palipo na sheria kuna dhambi, palipo na dhambi kuna mauti. Hauwezi ukawa na sheria pasipokuwa na dhambi. Unaona? Hiyo ndio utaratibu, au wazungu wanakuambia chronological order, au kwa Kiingereza kingine wanasema a cascade of event. Hata nabii waga tunaita ni cascade of event, au tunasema ni domino effect. Mnapoongelea domino effect ni kama vile umepanga vijiti, kimoja kimelalia kingine, kinapoanguka kijiti kingine kinasababisha vijiti vyote vinaanguka. Hiyo ndo kwa Kiingereza tunaita domino effect. Kwa mfano kama sasa hivi umeshaanza kuona machafuko yanatokea duniani pote. Ukienda Marekani kuna machafuko, ukienda Ulaya kuna machafuko, ukienda Australia kuna machafuko, ukienda wapi kuna machafuko, na hapo hapo kuna tauni ambayo inaitwa coronavirus ambayo bado Marekani mpaka kwa sasa hivi Marekani kwa siku wagonjwa 100,000 wa coronavirus. Kwa hiyo hiyo kwa Kiingereza tunaita cascade ya event ambayo tunaziita ni prophecy au nabii. Ndio maana nabii zinafananishwa na uchungu wa mwanamke, kwa sababu uchungu wa mwanamke unapoanza, uchungu wa kwanza unapiga paps kama dakika mbili mpaka dakika mbili mpaka uchungu wa kwanza unapiga kwa sekunde kadhaa. Uchungu wa pili unapokuja unakuwa mkubwa kuliko ule uchungu wa kwanza. Ndio maana hizi dalili za kuja kwake mwana wa Adamu zimefananishwa na utungu wa mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa uelewe utungu wa mwanamke unatokeaje. Utungu wa mwanamke huwa unatokea, ule utungu wa kwanza unapiga trap, mwanamke anakuwa yuko kawaida tu. Utungu wa pili unapokuja, mwanamke anaanza kushtuka. Kumbe unajua wanawake wanapoenda kujifungua, wakati mwingine anaweza akajisahau kwamba yuko leba. Kwa hiyo ule utungu wa kwanza unapopiga trap unakuwa ni kawaida tu kama maumivu mengine. Kwa hiyo ule utungu wa pili unapopiga trap mpaka anastuka. Kwa hiyo na hizi dalili za mwisho au kuja kwake Masihi kumefananishwa na mwanamke aliyeko kwenye utungu. Unaona, mwanamke anapoingia kwenye utungu hakuna kusema kwamba hajala chips, ngoja tuusimamishe utungu arudi kula chips. Utungu unapoanza unaenda hivyo hivyo, unaenda hivyo hivyo, unazidi kuwa mkubwa mpaka yule mtoto anakuja, ile chupa inapasuka, yule mtoto anakuja nje. Waingereza wanasema ni kitu ambacho kinakuwa ni progressive. Ile inakuwa ile kitu inakuwa ni progressive. Kwamba baada ya hapa hapa, baada ya hapa hapa. Ndio kama hiyo tunaita ni cascade of event au a domino effect, au tunasema kwa Kiingereza kingine pandemonium. Unaona? Kwa sababu kuna watu hapa duniani, hasa hawa ndugu zetu hapa, hawa ndugu zetu wa Katoliki hawa, wao wanakuambia bwana, wewe unawezaje kufundisha Biblia haujasoma Kilatini? Au wewe unaweza kufundishaje Biblia hujasoma Kiebrania? Ni kweli hauwezi kufundisha Biblia hujasoma Kilatini na Kiebrania, kwa sababu kuna maneno ambayo huwezi ukaelewa. Kwa mfano kwenye Biblia ya Kiswahili umeandikwa tu mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni nini? Hujui. Ile dunia inayoongelewa pale kwa Kigiriki ni nini? Hujui, kwa sababu kwenye Kigiriki kuna dunia za aina mbalimbali. Kwa hiyo Biblia ilivyotafsiriwa kutoka Kigiriki kwenda Kiingereza kuja Kiswahili, ile dunia pale ile ni dunia kama dunia,
Sasa na mimi ni stahili siwezi kurudi.
lakini dunia ukiipeleka kwenye Kigiriki inakuwa ni dunia nyingine. Kuna dunia kama ioni, ambayo hiyo ni dunia nzima, kwa Kigiriki tunasema ioni.
Kwa sababu kuna watu kwa sasa hao Wakatoliki wanaamini kwamba mtu huwezi ukajua Kigiriki. Wewe ni mtu wa kawaida, unajuaje Kigiriki? Kwa hiyo dunia, kwa mfano unapoenda kwamba akawafanya watu wote duniani wapokee alama ya mnyama, ile dunia ya pale ni ioni, inamaanisha dunia nzima. Kwa hiyo hata wewe uliyeko huku Tanzania, alama ya mnyama itakapowekwa kuwa ya lazima, na wewe itakupata hiyo swala, utakuwa kwenye hilo jaribu. Kuna dunia nyingine inaitwa Akenemos, Akemoni. Hizo ni lugha za watu. Kwa hiyo kuna dunia ya Ioni, kuna dunia ya Akemoni, kuna dunia ya Cosmos. Kwa mfano kama ukienda kwa wazungu wanakuambia the study of cosmology. Unaona? The study of cosmology. Unapoongelea cosmology unaongelea entity. Na Waafrika huwa hawasomi, kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Kwa mfano Biblia inapokuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ule ulimwengu unaoongelewa pale si dunia nzima. Ule ulimwengu unaoongelewa pale ni cosmos au cosmology kwa Kigiriki. Inamaanisha ni grupu fulani la watu. Ni sawa na wewe unapoenda sehemu fulani ukawakuta madaktari, unasema bwana, nimekaribishwa kwenye ulimwengu wa madaktari. Je, hiyo inamaanisha ni dunia nzima? Hiyo inamaanisha ni kipande fulani cha madaktari. Kwa hiyo pale anaposema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu gani? Ulimwengu wa wazungu ndio maana kwa sababu ni matajiri. Ulimwengu wa Afrika ndio maana ni maskini. Ulimwengu wa Wachina ndio maana wanakula mbwa na konokono. Aliupenda ulimwengu gani? Kwa hiyo ndio maana inakuja kwa ile swala, uwezo ukafundisha Biblia bila kuelewa Kilatini. Kwa mfano lile neno Lucifer. Kuna Lucifer wa aina mbili, inategemea na umuongelea nani. Na yule Lucifer anayeongelewa pale ni grupu la watu, sio shetani ambaye amefungiwa kuzimu. Ambao kwanza na hicho kitu hakipo. Kwamba unakutana na watu na mafundisho ya watu. Unaona? Ndio maana ni muhimu kuelewa chimbuko la neno. Unapokuwa unajifunza kitu fulani, unatakiwa uelewe chimbuko la neno. Kwa mfano wewe unapoenda kwenye watu wanaosoma teolojia, ndio maana watu wengi wanakuambia huwezi. Kwa mfano hao jamaa hawa mafaza wa Katoliki. Hawa mafaza wa Katoliki unaweza akaja Jumapili akasoma neno moja akafunga Biblia. Wewe unaweza ukamwangalia ukadhani hili jamaa alijui kitu. Nenda ukamchokoze sasa uone. Wale mafaza wanasoma. Kwa mfano wewe ukimwambia tu kwa maana jinsi aliupenda Mungu aliupenda ulimwengu, anakuuliza ulimwengu gani, unabaki unashangaa. Kuna ulimwengu wa aina ngapi, unabaki kushangaa. Au ukisema kwamba Mungu, tazama nikaona mbingu mpya na dunia mpya, anakuuliza ile mbingu inayoongelewa hapa ni mbingu gani na ile dunia inayoongelewa hapa ni dunia gani, unabaki kushangaa. Ndio maana kwa wazungu kuna kitu kinaitwa lingo. Hilo neno lingo limetokana na kitu kinaitwa linguistic. Kwa hiyo unapokuta watu wanaongelea lingo, ile lingo ni linguistic. Lile neno linguistic linamaanisha ni lugha. Au Waswahili wanakuambia sijui udemi, sijui ulimi, sijui nani, watajua wenyewe. Kwa hiyo wazungu hao wanakuambia ni lingo. Kwa mfano unapoenda kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara wanaweza wakawa wanaongea Kiswahili tu, lakini wewe ukiingia kwenye kikao chao unaweza usielewe kitu kwa sababu hauelewi ile lugha inayotumika pale. Kwa mfano ukienda kwa wazungu, wafanyabiashara wanakuambia hii ni SMP 100. SMP 100 wewe hujui ni nini, lakini ni kizungu kile kile.
Hiyo ndio tunaita lingo. Na kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa lingo. Ndio maana unaambiwa kwamba mchungaji wako aliyemaliza darasa la 7 anakudanganya, mnadanganyana yeye pamoja na kanisa lako lote. Kwa sababu kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa lingo. Kuna lugha, kuna linguistic.